Sio kadoma.
Pita mtu apite. Shalom guys, habari za siku, mnaendeleaje jamani? Huku YouTube naona tuliwatupa kidogo, lakini sisi ni wazima buheri wa afya. Kama unavyoniona hapa, mimi ni Justin, huyu ni Jackie hapa.
Hi guys.
Anaendelea kupika uji wa mtoto. Sasa mimi tumeamka hapa sasa hivi kwa sababu leo tunampeleka kliniki mtoto. Kwa hiyo nikasema okay, tunaenda wote. Basi inabidi tuanze mapema kujiandaa. Kwa hiyo kama mnavyoona guys, hapa ndo tunaanza. Bado amelala mtoto. Lakini sisi inabidi tufanye kazi mapema mapema ili anavyoamka uji uko tayari, anaoga, anakunywa uji, anaoga. Tunaenda hospitali guys. Kwa hiyo nikaona leo wacha tuende wote kwenye hii safari ili msione tumewatupa sana guys. Basi wacha mimi niendelee na kazi na mama aendelee na kazi yake wakati tunasubiri kujiandaa kwenda hospitali. Guys, vyombo viko tayari, vimeshaoshwa. Sasa hivi ni muda wa kuandaa chai. Chai na viazi vitamu. Kwa tunaendelea.
Uko na mboga za chai.
Baada ya kunywa chai tunaanza kujiandaa. Wakati chai inaendelea, sisi tunaendelea kujiandaa. Bado dada hajaamka mpaka saa hizi. Kwa hiyo tunajitahidi kwenda haraka haraka ili akiamka kuwe na usalama kidogo. Maana akiamka hapa shughuli zinaanza kwenda slow tena. Kwa hiyo wakati chai inaandaliwa, ngoja na mimi nikaanze kuandaa nguo na vitu kama hivyo. Muda wa chai umefika. Tunaendelea kupata chai pamoja na viazi vitamu. Hapa tunashukuru Mungu kwa sababu tukishakula hapa inabaki tu ratiba ya binti naye kula, kuoga. Kwa hiyo kama tukimaliza hajaamka, basi tunaweza tukawa tumeshamaliza kila kitu. Ni yeye tu tunamshughulikia then tunaondoka.
Na nywele zake hapo ndo amebana. Kimchicha kabisa.
Ndio tunajiandaa hapa kutoka, mtoto ameshajiandaa na sisi kama unavyoona ndio tunajiandaa kutoka hapa. Wewe unaenda wapi? Safari imeiva.
Guys, mnamwona good father?
Kwa hiyo nimeona huyu binti anaweza
Upepo.
tunaweza tukapaa hapa tukajikuta nyumbani. Jamani, hii ndo shortcut na imejaa matope. Hapa kwanza maji huwa yanajaa. Kwa hiyo hapa njia ni hii huku pembeni. Na mimi na viatu vyangu vyeupe jamani. Yaani barabarani ni pale. Tunatakiwa tufike pale. Lakini mtihani ni mkubwa. Hapa kupita ni ngumu. Guys, tumefika kivukoni hapa, haiwezekani kupita.
Tumefika kivu. Sio Kadoma.
Hapa inahitaji kuvuka. Hapa mimi naweza kupita, yani
Jamani. Unakanyaga kwenye kile kimti, unaruka pale kwa nguvu.
hapa mimi siwezi kukanyaga, pana tope.
Oneni guys, hapa tu ndo panatushinda hapa. Pana tope la kufa mtu.
Sasa tunatushinda sasa
Baba ameshachafuka. Mimi ndo sisemi.
pita mtu apite. Guys, baada ya kuzunguka hapa ni kilomita 1 imefika, unajua.
Wewe umejuaje?
Hapa ni kilomita 1 probably.
Kama ukishangaa kama dada ya kutembea kilomita 1 inamaanisha hivi.
Tumeshafika barabarani sasa. Guys, namuona mama pale anasubiri usafiri. Amevaa miwani leo, anajisikia aibu. Hajazoea kuvaa miwani. Baba. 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 Hello guys. Sasa hivi ni saa 9 na mimi narudi peke yangu kwa sababu wife pamoja na mtoto wametangulia, walipanda boda boda wakaondoka. Maana tuliona tunachelewa, lakini pia kuna mgeni anakuja nyumbani, kwa hiyo sio vizuri mgeni akafika anakuta kukavu. Kwa wao wametangulia na mimi niko nakaribia kufika nyumbani, nilikuwa nakuja tu taratibu.
Hospitali tumefika pale saa 4 na sasa hivi ni saa 9, kwa hiyo tumetoka pale saa 9 kasoro. Hapa nimechoka sana sana sana, lakini ni furaha kwamba nafika nyumbani kupumzika. Sijajua kama video itaendelea, lakini kuna mambo tu hayajakaa sawa, kwa hiyo nakosa ile. Nadhani ukiangalia video tokea mwanzo hujaona kama nimechangamka sana. Nadhani tu kuna siku unaamka unakuwa hauko vizuri sana, na ukizingatia sasa hivi pia kuna mambo nadhani hayajaenda sawa na uchovu. Kwa hiyo tutaangalia kama video itaendelea, basi utaendelea kuona, lakini kama haitaendelea tutakuaga pia. Hey guys, nimekumbuka kwamba nilivyosema kuhusiana na mambo hayajaenda vizuri, msije mkadhani kwamba tunaumwa au mtoto anaumwa. Hapana, namaanisha tu ratiba ambazo tulikuwa tumepanga. Kama leo mimi nilikuwa na kazi na nini, kwa mambo hayajaenda vile nilivyotaka, kwa sababu tumechukua muda mwingi sana hospitali, na kwa sababu nishafika pale haikuwa vizuri kumwacha mwenzangu. Kwa hiyo ikabidi nisubiri mpaka tumalize tuondoke wote. Lakini kiafya mtoto yuko vizuri sana, anaendelea vizuri sana guys. Na miezi hii ya karibuni tuna surprise kwenu, tutawaambia, lakini kuna surprise kubwa, na hiyo surprise ndo itawafanya muelewe kwa nini huwa tuposti mara nyingi sana hivi karibuni. Lakini mambo mazuri yanakuja, kwa sababu Heaven mtamuona miezi michache ijayo, mambo yatakuwa mazuri. Jua linazidi kuwa kali. Nishafika hapa. Nishafika. Ngoja tuingie ndani.